Wazazi wanahimizwa wawe makini na shughuli za mitandaoni za wana wao hususan wakati huu wa likizo fupi. Ufuatiliaji kwa karibu na shughuli za mitandaoni utasaidia kuwaepusha na uhalifu kama ule wa dawa za kulevya na picha chafu.
Wazazi wamehimizwa kuchukua jukumu kubwa zaidi katika kufuatilia shughuli zinazofanywa na wanao mitandaoni, huku kukiwa na wasiwasi, kwani jamii ya kisasa inawafunza na kuwaonyesha maudhui yasiyofaa katika mitandao ya burudani. Akizungumza katika shule ya upili ya Isiolo katika hafla ya kuwatuza wanafunzi bora katika mtihani wa KCSE wa mwaka jana, mwakilishi wa wadi katika kaunti hiyo Mumina Bonaya aliwaonya wazazi dhidi ya kuwapa wanafunzi uhuru usio na kikomo, haswa wakati huu wakiwa likizo fupi.
Ukiangalia dunia ya leo kuna mambo mingi sana mbaya ambaye inaweza beba mtoto wako kama hujamakinika ukiwa wewe ni mzazi. Mnaona hii internet kila mtu ako nayo kwa simu. Na si mnaona hii simu kila mtu tumebeba. Hizi ni zile mambo moja ambaye inaharibu watoto wetu.
Pia kulisisitizwa haja ya kuwalinda wanafunzi wa kike dhidi ya ndoa za mapema na ukeketaji.
Sasa ndoa za mapema hazistahiki na haiko katika dini yoyote.
Aidha, wazazi wa ukanda wa kaskazini mashariki walihimizwa kuwapeleka watoto wao shuleni ili kuujenga mustakabali wao kwenye msingi wa elimu. JB Muiruri, Runinga ya Citizen.